Ya pesa State House, huo ni ujinga wa hali ya juu. Kitu kiko State House ni maarifa, kwenda kuomba fursa, miradi na mipangilio ya maendeleo. Hayo ndio tunapata ndani ya State House. Kwa hivyo nikimaliza hapa hii ya leo, tutaenda ile ya kina Jumadari.
Mobilizer.
Tukimaliza ya Jumadari, kuna madada zangu hawa kina Mishi na wengine, sasa tutapanga yenu.
Tupo baba, tupo. Tupo. Inshallah.
Dawa kina huyu Vini huyu maskini tumesimama pamoja miaka mingi, wewe na kina Maxwell na kina Clinton, iko mahali pale pia nimepanga. Tukitoka tutoke pamoja. Baada ya miaka 10 mimi nimeenda pia.
Asa baba.
Ha? Kwa hivyo tutapanga ili mimi nataka kwenda kusomesha labda university. Ruto akiondoka mimi naenda kusomesha university.
Asante baba.
Kwa hivyo tuko na fursa sasa kupanga. Haya, hii ya leo ya vijana. Hawa vijana niliwaambia wajipange 20. Mara nikaletewa list. Nikamwona sijui nani. Atrashi akajiweka hapo ndani. Lawyer, wakili akajiweka hapo ndani. Haya, nani sijui akajiweka hapo ndani huyu Don Macameleon na kamera. Sijui nani mwingine akajiweka hapo ndani. Huyu Kazola msimuone hivi leo atakuja empowerment huyu. Huyu anataka empowerment, mwangalieni. Anjiweka hapo ndani. List ya watu 20 inkuja mpaka watu 37. Mkajiweka nyote lakini mkamsahau kijana wangu Mwagarashi. Na mimi namweka Mwagarashi hapo ndani. Kwa hivyo wacha tuwapatie nani ndio chairman wenu. Haya, muje wale nyote hapa mpokee kwa pamoja. Leo haya, njoo mama Haki, seneta wetu na huyu youth fund. Sikizeni, hizi pesa zinapelekwa kwa wakili. Hapa zinakabidhiwa, alafu zinapelekwa kwa Fatuma Barayani. Ataweza kuandikisha makundi matatu. Nyinyi mko 38, mtaandikisha makundi matatu, si ndio? Mkiandikisha makundi matatu, kampuni sio makundi. Huyo mfurahi kweli makundi. Kampuni. Alafu hayo hizo kampuni sasa zitapata hiyo, wataweza kujiwekea hizo ajira. Wapi ile kitu japo?
Boda boda na
Haya, sasa hii ni ya kwanza 1 million. Hii ni 2 million. Hii ni 3 million. Na hii ni 0.7, yani 700,000. Nitakuletea ya Mwagarashi. Kwa hivyo hii sasa mtamkabidhi wakili. Wakili hii 7 ni ya juu. Haya. Haya. Na Mwagarashi nitamwongezea yake hapo. Alafu pia leo nimeempower vijana wangu wale waliosimama na mimi kina Morris. Fatma Barayani ni shahidi, juzi nilimpelekea milioni 1 pia kina Morris kama security na kina Dan pia wafanye mambo yao. Kwa hivyo hapo leo tumemaliza empowerment ya youth. Sasa nitakwenda kwa kina Jumadari, alafu nikwende kwa Captain Vini ambaye ni captain wa boli, captain wa jeshi, captain wa siasa, captain wa mambo mengi. Kwa hayo mengi Hii ya wabunge, hawa wabunge jamaa, wewe unataka kusema wabunge alafu wanataka empowerment yangu. Seriously. Nani anasema wabunge wawe empowered? Mbona hakuna mtu? Haya. Walemavu nitafanya hiyo na hiyo wengine. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki na tutaendelea. Niko na program nyingine zitakuwa namna hii, namna hii, badala ya kuvunja wale wengine wanaokwenda kwa maredio kuvunja hii program. Nyi fanyeni yenu bwana. Wachaneni na mimi bwana. Fanyeni yenu. Haina shida, wewe fanya, mimi nifanye, wanaofaidika ni hawa. Iko shida gani ndugu yangu? Haya, asante sana, Mungu awabariki. Haya.